Mimi sijaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa na upendo wa ajabu. Hakutaka kuacha hivi hivi. Alikuwa anawaacha akiwa amejua na wao wajue vitu vitakavyokuwa wakati huu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuwaacha hivi hivi, aliwaacha ili wajue yatakayokuwa. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Hebu tuende katika kitabu kile cha, tuko kitabu cha gani? Cha Yohana. Alizungumza sana habari hizi Bwana Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake akieleza kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Kitabu cha Yohana anasema hivi, hiyo tumeiona, lakini mtapokea hiyo tumeiona, na kuna maandiko mengi nataka tuende polepole ili tuyaone. Sura ya 20 mstari wa 22 anasema hivi: naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Lakini akawavuvia ili wawe na uwezo huo na nguvu hiyo, akawavuvia nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanafunzi wake wakapokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 5 kuanzia wa mstari, Matendo ya Mitume sura ya kwanza ya sura ya pili ya kwanza tumeona mstari wa kwanza anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu wote, kukawatokea kama ndimi kwenye vichwa vyao.
Haleluya.
Zinawaka kila mmoja, kila mmoja. Wakajaa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine.
Mpya.
Ishara ya Roho Mtakatifu ni kusema kwa lugha nyingine. Yaani ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi nilipata shida sana katika maisha yangu, maana sikuwa naelewa, lakini siku ilifika mhubiri akahubiri habari za Roho Mtakatifu. Akasema wanaotaka kujazwa Roho Mtakatifu wapite mbele. Nikapita mbele pale Temeke kule, miaka hiyo nikapita mbele. Nilipopita mbele nikasikia nguvu imeshuka kwenye nywele zangu, ni kama mtu ameniwekea mkono. Nikajaribu kufanya hivi, maana mtu akikuwekea mkono si unahisi, lakini nikaona mkono gani huhisi huku na huku. Nguvu ikashuka kutoka huku kama ubaridi, kipindi cha joto, ubaridi ukashuka, nikasikia ulimi wangu unabadilika, nikaona umimi unatoka. Oh, nikaanza kunena kwa lugha.
Haleluya.
Kanena kwa lugha sana, nikapotelea katika Roho Mtakatifu. Kumbe nimeendelea kunena, kumbe wamenibeba, kumbe wameniweka kule Sunday school kwa Masaru kule, nimewekwa mule, naendelea kunena, mimi naogelea, naona mbingu zote, yani naona mwanga na Bwana, kwa nini usinichukue hivi hivi? Yani hivi ndio, yani ile hali ya Roho Mtakatifu. Bwana usinichukue. Kuja kufungua macho hivi nakuta tuko wawili na mzee mmoja ametangulia mbele za Bwana, anaitwa Mbepera, naye alikuwa wakati huo tumejaa, kumbe ndio tumebaki wenyewe. Ibada ishaisha siku nyingi, watu washakwenda manyumbani, sisi tumebaki pale. Basi mimi kila nikiangalia, nimesinzia, maana ile raha ya kunena kwa lugha, ile nguvu, ule uzima, na uhakika kama ningelikuwa mgonjwa pale.
Haleluya.
Ugonjwa ungepona lazima. Huyo ndio Roho wa kweli ambayo mtu anamhitaji.
Amina.
Wewe unakasirika kasirika ovyo ovyo sababu huna Roho Mtakatifu. Ueleweki eleweki kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Mpaka wewe mwenyewe unajishangaa kwamba hivi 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 mimi nimeokoka. Ujue ni sababu ya gap, ile nafasi ambayo inatakiwa ijazwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wakati sijajazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa nimesafiri siku moja toka hapo kwenda Mbeya, nikaenda na mtumishi wa Mungu akanipa lift, kwa sababu tulikuwa tunahamisha mizigo yetu. Kakaangu yule Mwasota tunayemfahamu, kwa hiyo mizigo yake tulikuwa tunahamisha toka Dar es Salaam, ameamua kuhamia Mbeya. Kwa hiyo tukapata lori la Uyole Kilimo, nampenda, alikuwa anafanya kazi pale, ni dereva, akasema nitawachukulia tu wadogo zangu. Ruvena alikuwa anaitwa Ruvena,